Kwamba wako watu wengi ambao ni waumini wenu mnakutana nao ambao wana imani kubwa sana, kwa sababu nyinyi mmepewa uwezo wa kutafakari neno katika maandiko ya vitabu vitakatifu ambapo mkahusisha na hali halisi ya dunia. Wengine tunaenda kusikiza tu masuala ya kitaalamu, lakini ni rahisi kwako wewe kusikiza masuala ya kitaalamu na kuunganisha vitabu, kwa sababu nafikiri tunatakiwa, afya imetajwa vizuri sana katika vitabu, ni haki ya msingi kabisa. Na mtu unapokuwa unafahamu hii ndio haki ya afya, na usipoitoa ile taarifa kisahihi ukapotosha watu, naamini kabisa hata vitabu vinatusuta, kwa sababu itakuwa ni dhambi. Unafahamu kabisa nikitumia chanjo inapunguza riski ya maambukizi, na hata ukipata maambukizi hutaugua kama mtu mwingine, alafu information unayo unakaa nayo, hata Mungu hatatupa baraka. Kwa naamini kwa kutumia platform zenu mna uwezo kabisa wa kuchukua maneno ya kitaalamu mkaingiza katika mifumo ya dini na watu wakaanza kuelewa, na ndio maana tumeweza kuona umuhimu sana wa kuwashirikisha. Na tumeona uzoefu huu sio kwenye hii Uviko 19 tu, hata kwenye masuala ya HIV, TB, masuala ya uzazi na mengine mengi. Viongozi wa dini wamekuwa quite influential kwenye kusimamia tabia zote, kuanzia tabia za kuzuia magonjwa, tabia za kufuata tiba na hata tabia za kushikilia tiba. Unapokuwa umepewa tiba labda ni ya HIV, matibabu yake, kiongozi wa dini anapozidi kukuencourage ndipo unaweza enda kutumia. Kwa hiyo ukiangalia hiyo nguvu ya kiongozi wa dini ikitumika kinyume, nguvu yake ni kubwa sana, inapunguza juhudi zote za kiserikali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba uongozi wa dini waliokutana hapa mmelichukua hili jambo ambalo ni janga la kitaifa, lakini pia kidunia. Wote tunajua Uviko 19 imegusa nchi zote, na sasa hivi tumeshapewa tahadhari ya wimbi la 4. Hatujui kama ishafika hapa, lakini kwa kauli yako wewe kama kiongozi wa dini, kwa kutumia vitabu na uwezo ambao Mungu amekujalia, nafikiri jamii nzima itaweza kuponya kutokana na hali hii. Kwa tunafahamu katika hii swala la Uviko 19 kuna makundi mengi ambao kwanza ni wote tunatakiwa tupate chanjo kimsingi tu. Lakini pia tunafahamu kuna makundi ambao yako kwenye riski kubwa zaidi, wakiwepo watu wazima wenye magonjwa sugu, lakini pia na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na wengine wote. Kwa hiyo tunapokuwa mnatoa taarifa hizi, tuweze pia kusisitiza kwamba ni vizuri hata kama unaishi na virusi vya ukimwi, una umri mkubwa, una magonjwa sugu, ni vizuri ukapata chanjo, zuie hali mbaya maambukizi ambao una chance ya kuambukizwa. Lakini hata mtu mwingine yoyote, maana wote tuko kwenye riski ya kuambukizwa, tuweze kutumia chanjo ambayo imekuja ni bure, hautoi senti 5, lakini ni kinga. Sasa tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo takwimu zinatuonyesha kwenye miradi yetu, ambapo wale ambao tunaoshika na miradi mpaka wahudumu wa afya, zinaonekana kwamba pasenti za watu wanaochukua chanjo ziko juu zaidi ya asilimia 40, 60 mpaka 90. Lakini hapokuja kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi, katika takwimu tulizonazo ni chini ya asilimia 4. Na hiyo ni kwamba kama mimi natoa huduma na sisi wote tunaotoa huduma kweli tumeweza kupandisha asilimia zetu juu, kwa nini tunayempa huduma ambaye ndio lengo hasa ya mradi asifaidike? Kwa tunaona hilo ni deni, na ningesema kwamba na sisi viongozi wa dini tuone kwamba ni deni. Tumemsikia Refu alivyoongea, tumemsikia mganga mkuu kwamba hata mtu akizidiwa huduma hospitali haitoshelezi population ya Tanga. Zaidi ya milioni 2, hospitali ni moja ambayo ina vitu vya kupumulia, vifaa vya kupumulia, itakuwa ni kulemea hospitali. Tupunguze kulemea hospitali, tupunguze chance ya maambukizi na hata kuwalemea wahudumu wa afya ambao pia tayari ni wachache. Tuko tayari kusaidia mkoa wa Tanga na viongozi wa dini, mipango ambayo mtakuja nayo ambayo mnafikiri kwa mkakati huu tutaweza kufikia waumini wetu kwa wingi, mtuambie ni mipango gani, tutaangalia resources zinavyoturuhusu. Mpaka sasa tunafikiri tunazo za kuweza kusaidia mipango mtakaotupa tuweze kufikia, na hata mtumie hadhara zenu kuwa na kitengo cha kuchanja hapo pembeni. Hata leo nafikiri kuna huduma ya chanjo hapo nje ambao nafikiri wetu ambao baadhi yetu hatujabahatika kupata chanjo tutapata hapo nje. Kwa nafikiri sisi tukiwa mfano wa kuchanja, hata waumini wetu wataamini unalotoa mdomoni kwamba kweli hata yeye kama kiongozi wangu nimemwona akichanja. Kwa sisi kama Amref tuko tayari kusupport hiyo mipango, mtuambie ni mipango gani, tutashirikiana, tutafanya haraka sana.
Tukiweza hata by December inapoisha tuweze kuwa na figa tofauti, tuweze kusema kwamba katika eneo langu nimeweza kufikia watu hawa kwa asilimia hii, na hata wale wanaishi na virusi vya ukimwi, maana tuna watu ambao tunafanya nao kazi hiyo hapa katika hii group, asilimia kubwa imefikiwa.